My dear, unapandaje stairs juu? Mimi ndo nakupeleka kwa nyumba.
Ah.
Unajua penye unaenda kweli? Mimi ndo nakupeleka kwa nyumba, wewe nifuate.
Ah, my dear, thank you.
Mimi najua penye nyumba iko. Unajua mimi nilikuwa nimekuahidi, sikiza watu. Nilikwambia nataka uishi maisha mazuri ya mrembo, sawa?
Ah. Mm.
Ya beautiful, sawa?
Mm.
Unajua ulikuwa unanishuku na ile msichana.
Ah, achana hiyo maneno nishasahau.
Si ulikuwa unanishuku? Sasa mimi sitakangi kukasirika, si unaelewa?
Eh.
Eh?
Mm.
Aliniambia nyumba iko wapi? Ama ni mambo.
Poa sana.
Naendeleaje?
Niko fine kabisa.
Sasa nilikuwa nimekuja naye mrembo.
Eh. Aha.
Nilikuwa nataka tumuonyeshe nyumba. Unajua sasa hii ni my wife.
Oh, sasa.
Eh, unajua sasa
Poa sana.
Eh.
alikuwa anataka ka nyumba na venye nilikuwa nimeongea nawe unionyesha ka nyumba hapo.
Eh. Nyumba iko hata ilikuwa imebaki tu moja na ndio hii side hapa.
Eh. Wapi huko?
Hapa hivi.
Basi tupeleke bwana.
Eh, unaweza ona?
Eh? Eh.
Eh, kuona ni bure.
Oh, pole bwana. Eh?
Ni kawaida, ni kawaida.
Eh?
Kuona ni bure. Hata tunaona nilikuwa nimeifungua.
Ulikuwa umefungua?
Nimekuwa tu hapa tayari.
Ama kuna maidi, ama kuna watu ndani wameshaingia tayari.
Hapana, nyumba ni smart wewe. Ingia.
Cheko wapi?
Ingia hapa juu.
Hai, unajua mimi eh?
Ya kukaa. Hiyo si ya kukalia.
Ah? Choo cha kukalia.
Alikuwa nakaa kwa choo na ni chafu.
Ai! Na si umesema choo ni ya kukalia.
Si ni kukalia sasa hivi unafanya maneno yako.
Hey!
Sasa hivi unaenda long con ama nini short con.
My dear, huku nakwambia utakuwa unaoga smart. Eh? Utakuwa unaoga, enda angalie, enda angalie. Enda angalie. Enda angalie.
Tutakuwa tunaoga pamoja hapa.
Umeonaje?
Okay.
Tutakuwa tunaoga pamoja hapa na
Eh? Njoo, njoo, njoo uone.
So, hii si choo kujiangalia tu aleki. Hii unaweza osha mkono. Sasa ile kuna wageni hapo kwa sitting room, wanaweza osha hapo mkono ndio wakule chakula.
Wanakuja kuosha hapo.
Eh, wanaosha hapa. Alafu wewe sasa ile unataka kunini? Umeshika uchafu unaweza kujiosha hapo mkono.
Ah, iko sawa.
Brush meno.
Iko sawa, maidi mwana. Wale wenye wanakuja mtu wanawisha na ndio wanawishi.
Alafu hii ni token, sisi
Hii token. Hii token.
token ya kulipa stima.
Ya kulipa stima? Oh. Unajua mimi sijipangie vitu, my wife ananipanga.
Oh.
My queen.
Alafu unaweza onyesha kitchen?
Kitchen. Ai, kitchen hii ni kazi ya mama.
Eh, ndio hii hapa.
Nyinyi mwende muangalie mambo ya jikoni.
Hapana.
Kuja.
Sio ndio inafaa, sio ndio unalipa ama nani analipa nyumba?
Acha tuone.
Ai, ni mimi, ni mimi. Ni mimi.
Unaangalia.
Sasa, my love. Unaona nini?
Eh.
Hakuna mambo tena tunakutana watu wakiona. Unajua sababu hata mgeni akikuja kuja nikuonyeshe. Mgeni ukiona umepiga kaka kuku kako, si ndio? Mgeni amekuja, funga funga.
Haufungi, unapika tu mzuri, unaweka ndani ya kabati ama hapa kando.
Hapana. We. We. Aleki.
Unaweka tu.
Soma kukula na watu.
Hapana, kuna wale wengine wanaitwa wageni jileta.
Si
Wanaongojanga tu harufu, unafunga tu mlango,
Haufungi mlango. Iko hata hizi unaweka hapa ndani na kunyamaza.
tunakula nao.
Unajua ninazuia nini?
Eh.
Ninazuia harufu isitoke, harufu ya kuku.
Roof.
Eh, harufu ya kuku.
Ndio roof.
Eh, harufu ile sweet sweet smell.
Roof.
Sweet.
Na umeita roof.
Harufu sweet sweet hiyo.
Oh. So, soma kitu mzuri hata akuwe mgeni wa kuingia mwenyewe bila kumuita.
Eh. We, utanipanga na mimi ndo nalipa nyumba.
Jifunze kukula na watu. Jifunze kukula na watu.
Wewe utanipanga na wewe ndo unalipa, mimi ndo nalipa nyumba.
Oh. Sawa. Sawa, fanya hivi. Ndio hii ni ya kuosha vyombo. Huyu naye ametoka hapo huyu.
Maidi sasa ongea hapa.
Apostle will hear of this. Jésù.
Tumewekewa bafu hapo, kuna bafu ingine hapa kando. Tunaweza nawa hapa.
Si bafu. Wacha na hii ni ya kuosha vyombo, unaniaibisha.
Mimi nakuaibisha. Na mimi naendelea kulipa nyumba. Fanya hivi. Fanya hivi, lipe nyumba. Mimi nilipe nyumba. Na uwezi kuniambia nakuaibisha. Fanya hivi, jilipie nyumba usinizoee.
Siende kwa hii.
Kama mtu.
Mimi najuanga tu huyu mtu ni shotoya. Sasa hii ni aibu gani ameniletesha? Aleki.
Nini wewe sasa wewe? Eh?
Ngoje.
Nini?
Niaje na hiyo nyumba sasa unatoroka aje?
Wacha nikwambie. Kwa sababu umekuwa na kiburi na umenidharau. Umesema mimi naongea kwa sink, wewe fanya hivi. Nalipe nyumba, mimi nimekuacha usijaribu kunifuata.
Aleki, sasa nini?
Na ni lazima uishi kwa nyumba ya chini yenye heshima.